Big vibe sana na hii itakuwa ni hatua kubwa sana kutoka kwa Rayvanny Vanny Boy, kijana kutoka Mbeya City. Lakini usiku wa tarehe 13 ulikuwa ni usiku mnono sana na usiku wa raha, usiku wa mahaba ndindindi, inamaanisha kwamba ulikuwa ni usiku wa engagement kati ya Rayvanny Vanny Boy pamoja na Fahyma Fahyvanny. Yaani ulikuwa ni usiku wa kuvalishana pete katika swala zima la maandalizi. Huenda unaambiwa kwa next month ambayo itakuwa ni mwezi wa 10, au kama mambo yatakuwa ndivyo sivyo, basi unaambiwa mwezi wa 11 Rayvanny Vanny Boy yuko tayari, lakini pia rasmi kabisa katika swala zima la kuingia kwenye ndoa. Tunafahamu kwa last 3 weeks, inamaanisha kwamba wiki kama 3 za nyuma hivi ilikuwa ni birthday ya Rayvanny Vanny Boy, na tuliweza kumuona dada yetu Fahyvanny ambaye aliweza kumfanyia surprise, na Rayvanny aliweza kuongea maneno mazito sana kwamba yani ni lazima aweze kumuoa. Sasa katika swala zima la siku aliweza kuidedicate kwamba huenda ingekuwa ni mwezi unaokuja au miezi miwili inayokuja, yani kwa sababu tu ya mazingira yake ya baadhi ya ratiba ambazo zinazidi kumfanya aonekane awe busy, lakini katika swala zima la kutia nia ya kuweza kumuoa Fahyma ni jambo ambalo nafikiri liko rasmi kabisa. Sasa kila mmoja anakupa na big vibe sana kuweza kusikia au pia kuweza kuona kabisa kwamba ndoa hiyo itakuwa ni lini na itafanyika wapi na location haswa, ndo kila mmoja pamoja na hata swala zima la je, are you invited, yani je umealikwa? Sasa ndo kila kitu ambacho nafikiri kwa this time around kila mmoja anakupa na kisubiria sana, lakini shout out sana kwa Rayvanny Vanny Boy pamoja na mama Fahyma Fahyvanny ambao pia katika swala zima la kutengeneza ile familia kuweza kumleta JD Van ambao wanakamilisha watu watatu katika familia ya Rayvanny Vanny Boy. Sasa furaha pamoja na shout out sana iko kwao, kila mmoja ana vibe, lakini pia kila mmoja anazidi kuwaombea heri katika swala zima la maandalizi ya ndoa ambayo soon as possible huenda jambo hilo likaweza kufanyika, yani kama ilivyokuwa kwa Billnass na Nandy, basi soon.